Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimekuletea taarifa ya kusikitisha na ya kuumiza sana ya mtoto huyu makadirio miaka 5 ambaye alipigwa vibaya sana na bibi yake. Huyu ni mtoto wa kiume ambaye alikuwepo hapa kwenye mti mkubwa ambao unautazama. Huo mti alikuwa amekaa chini kwa zaidi ya lisali moja, na hiyo sehemu waga wanakusanyika mabodaboda, ni kama center kwenye ile eneo la Chang'ombe pale, sio ni kama ni center ya Chang'ombe pale. Sasa watu wakawa muangalia yule mtoto jinsi alivyo, afu amekaa pale, akaulizwa unafanya nini hapa? Akasema nipo tu nimekaa. Kwa nini? Akasema bibi yangu amenipiga sana. Akaambiwa wapi? Akasema mgongoni. Watu kufunua mgongo akakuta mtoto kaharibika kwa viboko alivyokuwa anapigwa. Sasa akaulizwa alikuwa anapigwaje? Akasema amenivua nguo alafu akaanza kunichapa viboko. Alikuwa anachapa shingoni, mgongoni, mabegani, kila sehemu kiukweli. Na ni mtoto mdogo. Sasa watu tulichukizwa, miongoni mwa watu ambao walikerekwa ni mimi. Nikaamua sasa kuanza kurekodi hili tukio, ingawa sikulipata kwa ukubwa nilikuwa nautaka, lakini nina hakika unaliona. Huyo mtoto unayemuona hapo ndo yeye ambaye amepigwa vibaya sana na bibi yake. Na huyu bibi yake ni bibi mzaa baba. Yani ni kama vile mimi Zahiri nimchukue mtoto wangu wa kiume nimpeleke nyumbani kwa mamangu, alafu baada ya kufika kule kwa mamangu anakuwa anapigwa. Lakini pia huyu mtoto inasemekana mama yake hajulikani alipo kwa mujibu wa maelezo ya huyu bibi. Sasa anasema kwamba hajui mama wa huyu mtoto yupo wapi. Ushanielewa? Lakini pia hapo hapo anasema hajui hata baba wa mtoto yuko wapi. Kwa sababu tulijaribu kumwambia tunaomba namba ya baba wa mtoto, tumpigie tumpe taarifa juu ya haya mateso unayomfanyia mtoto wako au mjukuu wako. Akasema yeye hana namba yake na wala hajui mtoto wake alipo. Kwa hiyo yule mtoto anapigwa sana na bibi yake. Na tulivyojaribu kuuliza, kumbe sio mara ya kwanza. Bibi amekuwa akimpiga huyo mtoto mara nyingi sana. Na sio zaidi ya mara moja amekuwa akikanywa na kile kitendo ambacho anakifanya kwa huyu mtoto. Yani imagine serikali za mtaa zimeshamfuata zaidi ya mara moja na zikamkanya kwamba acha kumtesa huyu mtoto. Lakini bado yule bibi hakuacha na aliendelea. Sasa huyu bibi bwana akawa, tukamuuliza kwa sababu gani unampiga huyu mtoto? Maelezo yake yale yatoa ya kijinga sana, eti mtoto anapoteza penseli zile za kuandikia, anapoteza sijui vitu vidogo vidogo vile vya shuleni anapoteza, na ndio maana akaamua mpige. Tukamuuliza kwa nini uliamua kumpiga hivyo? Akasema nilimpiga kwa sababu yeye mwenyewe mtoto alitaka apigwe. Ushanielewa? Kwa hiyo ni jambo la kijinga sana. Mimi nilikaa pale kiukweli nilikuwa hadi natetemeka, nikasema mimi nikiendelea kukaa hapo bibi anaweza kamrukia kichwa kwa kitendo ambacho amekifanya kwa huyu mtoto. Sasa huyu mtoto anahitaji msaada. Na msaada namba moja ambao tumeutazamia pale ni yule huyu mtoto kuweza kutoka kwenye ile eneo. Akikaa pale siku moja anakuja kukuta mtoto kauliwa. Na mpaka sasa sijui mtoto anaendeleaje, lakini huyu mtoto anahitajika aondoke pale. Mimi jinsi ya kumpata huyu naweza na nikamleta sehemu yoyote mtakaotaka. Nataka mashirika ambayo wapo tayari kumsaidia huyu mtoto, niwaelekeze huyu mtoto alipo, wamchukue, wamweze kumuhifadhi. Otherwise huyu bibi atammaliza huyu mtoto, kwa sababu mtoto hana sehemu yoyote ya kwenda kushtakia. Hana sehemu yoyote ya kwenda kulalamika kwamba bwana mimi nateswa na bibi yangu. Mtoto aliona njia sahihi ni kwenda kukaa tu barabarani pale kwa mabodaboda apoteze muda, alafu baadaye arudi nyumbani ili kama kitotokea kipigo aendelee kupigwa. Kwa ufupi tu nilimrekodi huyu bibi alikuwa anaeleza, nataka uende moja kwa moja ukamsikilize upumbavu wake aliokuwa anauongea. Baada ya hapo tutarudi hapa. Na mimi naongea kama baba, kama baba, aha, lakini pia naongea kama binadamu kwamba kitendo ambacho kimefanyika kwa huyu bibi kumpiga yule mjukuu wake eti kwa sababu tu hana watu wa kumtetea ni kitendo cha kipumbavu sana, na mimi kwa pamoja ninakipinga, na naamini hata serikali yetu tukufu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan hairidhiki na hivi vitendo ambavyo watoto wanafanyiwa, na hata nyinyi ambao mnatazama saizi nina hakika hamridhiki na hivi vitendo ambavyo mtoto anafanyiwa kwa kigezo tu eti kapoteza penseli, sijui daftari kalichana na nini na nini. Afu kicheki mtoto wenyewe sijui darasa la kwanza, sijui la pili, yani bado mdogo miaka 5, sijui la kwanza kama sikosei. Kwa hiyo ni kitendo cha kipumbavu sana. Twende kumsikilize kidogo, ingawa sikumrekodi kwa ukubwa kwa sababu nilikuwa natetemeka kuona kwa nini yule mtoto anafanyia vitendo vya kipumbavu. Alafu nimekaa karibu na huyu mama, ikabidi niende pembeni sasa nimtazame kwa mbali, nimwangalie. Na mama ana roho ngumu kiukweli, yani anakutazama hivi.
Hakuchekei, haleti nini, yani ongea ukimaliza hivyo na wala hana wasiwasi. So mimi niliondoka nikawaacha bado anaendelea pale kuzungumza, lakini mwafaka ambao tuliishia tusema kwamba inabidi waende polisi ili yule mama atambulike kule polisi na apewe onyo kwa hichi kitendo ambacho anamfanyia mtoto, na ikiwezekana watu wengine pia wanaweza wakachukua nafasi na kumchukua mtoto kumtoa pale. Sasa ninawasihi yeyote ambaye anamtaka huyu mtoto amsaidie. Nichekieni jamani. Mimi nitawapa namba ya watu ambao wanahusika huko, maana nilichukua namba ya kiongozi, sijui mwenyekiti ule, sijui mjumbe wa nini nini. Kwa hiyo nilichukua namba yake. Naweza nikampigia nikamuuliza yule mtoto ambaye alikuwa anapigwa bibi yake yuko wapi, ataeleza kila kitu na mambo yote yatakuwa sawa. Haka toto ni kasmati, na kaona kamevaa vizuri. Kametoka tu shule, lakini yani imagine hata chakula ya jala kapigwa mpaka kakimbia barabarani. Kwa hiyo ndo jinsi ilivyo hivyo. Nenda kaangalia video alafu tutarudi hapa.
Na kila siku anaenda nayo anarudi nayo. Kuna mtoto kwa shuleni alimkatia, nikamuua.
Kama manake
Kazikata fena zote mbili akaziweka, kuziweka. Nikamwambiaje, unapoenda shule chupa yako ya maji, penseli yako, vitabu vyako usimpe mtu, na unapoandika vitabu vyako na begi lako weka mgongoni, peleka kasahihishe. Ukirudi uchukua daftari lako weka kwenye nani. Unapocheza usivue viatu ukacheza. Kama unacheza cheza na viatu vyako. Akaenda na ile penseli, siku ya kwanza ikapotea ile penseli. Siku ya pili ile penseli imepotea. Nikachukua tena penseli nyingine nikampa. Mpaka jana arudi hana penseli. Nikamwambia penseli iko wapi? Penseli imepotea. Imepotea, imepotea vipi? Kaichukua sijui nani jina lake alijui. Nikamwambia sasa, je, nikuchape au kesho nisikupe hela ya shule lako kanunue penseli? Bibi, mimi leo usinichape, ila nigee nani, usinigee hela ya kuendea shule. Haya, mimi nikamtuma mkate, nimempa 2000 kanunue mkate wa 100 na maandazi ya 300 na
Mtazamaji, nadhani umemsikiliza huyu bibi, ameongea kwa upande wake. Mada yake ni ndefu sana. Kaanzia story mbali sana, oh sijui mtoto anaondoka narudi, nikamwambia sijui nikupige, akasema au usinipige bibi, sijui nifanyaje. Yani kama vile mtoto ndo kachagua adhabu ya kufanyiwa kile kitendo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo umemsikiliza jinsi anavyoongea na vipointi vyake vingine ambavyo mimi nimesema ni vya kijinga, ni kusema kwamba huyu mtoto sijui kapoteza penseli, sijui akienda anarudi shuleni, sijui vitu vimepotea potea. Kwa hiyo hakuna hata maana halisi ya sababu yeye kuweza kumpiga yule mtoto. Sasa huyo mtoto yupo na kupigwa huku sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tu anafanyiwa vitendo. Na huyu mama alishaonywa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ameguswa, anataka kumsaidia huyu mtoto kutoka kwenye yale mazingira, kama ni viongozi wa serikali zetu, naamini wako vizuri na wanasaidia sana watu, na tumeona Mheshimiwa Magoti mkuu wa wilaya wa Kisarawe pia nimeona amefanya jambo kubwa sana kuwasaidia wale watoto wawili wa Kigoma. Kwa hiyo na viongozi wengine jitokezeni kusaidia watoto ambao wanapitia mazingira magumu. Sio lazima wawe wa vijijini tu au mikoani mbali, hata huku kwa wako wanaishi maisha magumu kuliko hata mikoani. Kwa hiyo tuwasaidie. Ukiona umeguswa, mimi napatikana, namba yangu ya simu ni 0625 46 68 48, nipigie. Ukishanicheki tu hapo mimi nitapokea simu, lakini ili iwe nzuri zaidi ni cheki WhatsApp kwa sababu mimi na kasimu kamoja na ndo kanatumia line moja. Kwa hiyo ukinicheki WhatsApp humu mimi na WhatsApp mbili. Kwa hiyo WhatsApp ya Halotel iko humu kwenye hiyo namba niliyoitaja. Kwa hiyo ukinicheki WhatsApp ni rahisi sana kuweza kunipata kuliko ukipiga simu, kwa sababu nimeweka line kwenye simu ya nyumbani tu hapo. Kwa hiyo naweza kaita hata siku nzima ukajua nimekudharau sijapokea, kumbe maskini ya Mungu mimi sipo nyumbani na simu inaita iko nyumbani. Kwa hiyo nipigie simu, nicheki WhatsApp au nipigie WhatsApp, niambie chochote, bwana Zahiri, mimi namtaka huyo mtoto, mimi nitakuelekeza au nitaenda kusupport mpaka mtoto alipo, na utamchukua kisheria kabisa, utamfanya kuwa mwanao. Maisha mengine yaendelee, na kama kuna sheria zinaruhusu kuadopt, unamuadopt mtoto huyu. Yupo tu maskini ya Mungu, very smart boy, lakini anateswa na bibi yake, na ni kwa sababu hana wazazi wa kumpambania, anateseka. So mimi kwa leo inaishia hapa. Nipigie simu kupitia namba ya simu ambayo iko hapo, na hizi ni taarifa ambazo mimi nakutana nazo tu mtaani. Twende kwenye next information kuhusiana na maendeleo ya ndugu zetu ambao wanapitia mazingira magumu. Leo hii ni siku ya mirejesho, na nawakumbusha Sad Moment imerudi rasmi, na kuanzia sasa tutakuwa tunarusha vipindi vya Sad Moment peke yake hapa. Jambo la pili, Vipindi vyote ambavyo havihusiani na Sad Moment vyote tumevifuta. Tumeacha Sad Moment peke yake na tumeamua tu base kwenye Sad Moment peke yake. Na nimeona mimi ni nzuri zaidi kwa sababu watu wengi walikuwa wananisihi zaidi, tunaomba ibakie Sad Moment na nini na nini na nini. So vipindi vingine vyote ambavyo utataka kuviona, nenda TV inaitwa Home Media. Ukishaenda kule utaona vipindi vyote ambavyo nilikuwa naangalia huko, ambavyo sijui Mbanga, sijui the Sweet Night, sijui Street Talk, sijui chochote, kipindi chochote ambacho unaangalia Maximum TV, Sport Max, nenda kule kwenye Home Media utakutana navyo huko. Lakini hapa tunabakiza Sad Moment peke yake, na kama ukiona linki imegonga hapo kwenye screen yako ya Maximum TV, ikawa ukijua ndani Sad Moment. So nenda kacheki, enjoy interview zetu, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV,